Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu wasallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi watabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du, ndugu zangu, naendelea na mfululizo ambao nilikuahidi wenye anwani majibu yetu kwa mawahabi. Majibu yetu kwa mawahabi. Na alhamdulillah, kwenye nambari 1 nilielezea sababu 5 kwa nini ni muhimu sana kuwajibu mawahabi. Rejea kwenye nambari yetu 1 insha Allah, utaona sababu ambazo nimezieleza kule zinazoonekana kwa nini ni muhimu kuwajibu mawahabi. Na ni vyema pia tukaelewa kwamba sisi ni vizuri tukafahamika, watu wetu wa kitariqa, watu wetu wa kitariqa, wanafunzi wetu na hata wanafunzi wa wale mawahabi, hao ndio tunaowalenga zaidi. Watu wetu wa kitariqa, wanafunzi wetu na hata wanafunzi wa wale mawahabi, hao ndio tunaowalenga zaidi. Kwenye mfululizo huu hatuwalengi wale wenyewe viongozi. Wale viongozi hatuwezi kuwapata. Hatukati tamaa, lakini mazingira ni magumu sana. Kwa kila saa watakiwa ujue, usije ukadhani kwamba mihadhara yote hii ni kumlainisha rafiki yangu Sheikh Kasim Mafuta eti aache ule uwahabi wake, aje apige dufu kama zamani, aende maulidini kama zamani, apande magari pale Shamsia na kwenda maulidini. Hatuna tamaa hiyo, wala lengo la mihadhara hii sio hiyo. Ila wale wanafunzi wanaowafundisha wale wakipata fursa ya kusikiliza, wakasikia vitabu ninavyovitaja, wakapata muda wa kukaa naye wakamuuliza, kwa sababu mwanadamu kaumbwa hata kama hajasoma akiwa na akili yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo ni vizuri tukaelewa kwamba hatuwalengi wale mawahabi wakubwa. Tunawalenga watu wetu, tunawalenga wanafunzi wetu, tunawalenga wale wanafunzi wa kiwahabi ambao wakikaa chini wakisikiliza wanaweza wakapambaukiwa baadaye wakagundua kwamba mwenendo wa watu kama hawa si mwendo mzuri, ni bora kujiepusha mapema. Kwa hiyo narudia, sizungumzi kabisa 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 kwa lengo la kumbadilisha Sheikh Kasim Mafuta, sababu ukimbadilisha yule atapoteza ile sifa alionayo. Hivi sasa ni shekhe mkubwa, na kwa namna anavyojiona anaamini nchi hakuna mtu anamzidi yeye ilmu. Hivyo ndivyo anavyojiona, na yuko tayari kumkosoa yoyote, wala hana hofu. Kwa sisi hatumlengi yule, ile yule tumtumia kama ubao. Unavyoandika katika mbao, ukipata ubao mzuri ambao ukiandika pale watu watasoma, huwa unautumia. Sasa mimi nautumia ubao wa Sheikh Kasim Mafuta ili kuweza kuandika haya, wanafunzi wayasome na watu wa tarika wayasome, ili wapate njia ya kupita. Na kwa wale ambao labda wanadhani kwamba ni mtu mkubwa sana asiyeweza hata kuzungumza naye kama hivi, hapana, sio sahihi hilo, badilisheni uamuzi. Na pia mimi sizungumzi na wale wahabi miradi. Kuna baadhi ya mawahabi wamegawana miradi, mtu akipata miradi fulani wagawana wenyewe kwa wenyewe. Sasa wahabi yoyote ambaye ule uwahabi umemsaidia kupata miradi huwezi kumbadilisha, kwa sababu sio kwamba yeye haendi maulidini, maulidi ni haramu. Wanaompa miradi wanamtaka asende maulidini, wanaompa miradi, na kila mmoja anajua miradi yake aliyopewa, sina haja ya kuitaja hapa kwamba wale wahabi miradi sizungumzi nao. Wale kazi yangu ni kuwawekea maneno kama haya, wayasome, watafakari, watafakari khatima. Lakini wahabi miradi huwezi kumbadilisha. Na wale wahabi ambao wana uwezo, kazi yao ni kuwafadhili hawa wahabi wa kawaida akina Sheikh Kasim Mafuta, ili wawadharau mashehe, wawakejeli, wawabeze mashehe zao wale wasomesha, wale wahabi wenye 200 wale. Wale mimi pia msizungumzi nao, kwa sababu wale ni watu ambao wanaiendesha dini kupitia fedha zao. Wanamdharau shekhe, lakini wao kusema hawawezi. Kwa hiyo watamlipa mtu, alafu yule mtu utamuona ghafla anamvaa mwalimu wake, aliyemsomesha, wala hana aibu wala hana haya. Sasa mimi sisemi na wale, mimi nina kazi ya kusema na wanafunzi wetu na wanafunzi wa Kiwahabi na watu wetu wa kitwarika, ili wajue mambo walioyafanya mashekhe zetu ni mambo yenye hoja, na wala hakuna hata moja katika mambo yetu ambayo yanafanywa hayana hoja. Hakuna, ili mtakiwa muamini, hata moja hakuna. Si tawasuli, si maulidi, si khitma, si mwezi, si Arafa, si la ilaha illa Allah kata kupeleka jeneza, kila moja lina hoja. Cha msingi tu ni ule muda kupata na kueleweshana kipande kimoja kimeja. Kwa hiyo sasa sisi tuna deni la kuutaja Uwahabi kwa vitabu, na kwamba hilo hasa ndio jina halisi, na pia kuona je, kwa nini mawahabi wenyewe wanateleza, wanateleza hawataki, kuna nini? Ndio maana nikaona wacha mimi nifanye mpango wa juhudi moja, juhudi ya kuchukua maandishi. Nikichukua maandishi ni rahisi mtu ambaye ana nia njema akaweza kujua, kumbe tatizo liko hapa. Sheikh Muhammad Jamil Zainu, Sheikh Muhammad Jamil Zainu yeye ana kitabu chake hiki anakiita Rasailu Tawjihati Alislamia Liislahi Alfardhi Walmujtama. Kwenye kitabu hiki Rasailu Tawjihati Alislamia Liislahi Alfardhi Walmujtama, kwenye kitabu hiki ukija ukiangalia utamuona namna gani anavolalamika Sheikh Muhammad Jamil Zainu. Huyu ni Mwahabi, huyu ni Mwahabi na anaupenda Uwahabi na amejenga hoja za Kiwahabi, kisha akaandika hichi kitabu. Katika hichi kitabu ukurasa wa 184 na 185, 184 na 185, asema katika zama zetu hizi za leo, wakati ambapo Muislamu anawaita ndugu zake katika tabia njema na katika ukweli na katika uaminifu, wala hutakuta mtu anayempinga kamwe. Wa fi asrina alhadir hinama yad'u almuslimu ikhwanahu ila alakhlaqi wasidqi walamana la tajidu mu'aridan lah. Lakini akisimama mtu sasa akazungumzia tauhidi, tauhidi ambayo ndiyo mitume wamewaita watu kwenye tauhidi, na tauhidi maana yake ni kumlingana Mungu hali ya kuwa peke yake na kuwaacha kuwaomba ambao si Mungu miongoni mwa mitume na mawalii na ambao ni waja wa Mungu. Utamuona mtu anasimama anapinga na anakutuhumu kwa tuhuma za uongo, nao anasema Wahabi huyo. Asema fa idha qama yad'u ila tauhidi alladhi da'at ilayhi ar-rusulu wa huwa du'a'u Allahi wahdahu wa adamu du'a'i man siwahu min al-anbiya'i wal awliya alladhina hum ibadullah qama an-nasu yu'aridunahu wa yattahimunahu bituhamin kadhibatin wa yaquluna anhu wahabiyyu. Angalia mgogoro huo, kwamba eti haya ukishasema haya mtu anasimama anakuita wewe ni Wahabi. Wanafanya hivyo ili kuwazuia watu wasishike dawa yake. Na ukiwaletea aya katika aya ambayo ndani yake kuna tauhid, basi mtu mmoja atasimama atasema hizi ndio zile aya za Kiwahabi. Wa idha jaahum biayatin fiha tauhidun qala qailuhum hadhihi ayatu wahabiyya. Wa idha jaahum bihadith, akiwaletea hadithi, idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah qala ba'dhum hadha hadithu wahabi. Na mtu kwa mfano akileta hadithi, ile hadithi inayosema ukiomba wewe muombe Mungu peke yake, na ukiomba msaada mtaki msaada Mungu peke yake, hadithi ya Kiwahabi hiyo. Na akiweka mtu musalla wake, akiweka mwenye kuswali, wa idha wadaa almusalli yadaihi ala sadrihi, na akiweka mwenye kuswali mikono yake miwili juu ya kifua chake, au haraka isba'ahu fi tashahudi, au katingisha kidole chake kwenye tashahudi, kama faala rasulu sallallahu alaihi wasallam, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala an-nasu anhu wahabiyun, mtu anasema wahabi huyo. Fa asbaha alwahabiyu, wakawa mawahabi Ramzan ni alama lilmuwahidi alladhi yad'u rabbahu wahdah, kwa mtu anayempwekesha Mungu ambaye anamlingana Mungu peke yake na kufuata sunna zake. Lakini hawajui hawa, walwahabiyu mansubun lilwahabi wa huwa ismun min asma'illah, na Wahabi ni jina la Mungu, ni jina lenye kunasibishwa kwa Wahabu. Wahabu ni jina katika majina ya Mungu. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye wahaba lahu tauhida, amempa mtu tauhidi, ilmu ya kumpwekesha Mungu. Wa huwa akbaru ni'matin min Allah ala almuwahhidin, na hiyo ni neema kubwa kwa watu wenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo malalamiko ya kwamba mawahabi wapo na wanaitwa mawahabi, malalamiko hayo wanalalamika wenyewe wenye uwahabi wao. Hii ndio nukta msingi kwa shekhe huyu. Wahabi analalamika hapa, na moja katika malalamiko asema ni tatizo, mtu akisoma aya akisoma hadithi watu wasema kwamba eti yeye ni wahabi. Je, hii ni kweli ndiyo hoja ya msingi inayotumika kwenye kuuita huo wahabi? Ni kweli? Hapo ndio mahala pa kuangalia sasa haya madai kwamba anayeitwa wahabi ni mtu anayefundisha tauhidi aitwa wahabi. Madai haya ni ya kweli? Ili madai haya ni ya kweli, si ya kweli? Mimi nataja vitabu naweka mezani, na masha Allah siku hizi mawahabi wengi hupenda wakijibu nao nataja vitabu hivyo hivyo. Sasa mimi nataja alafu nakionyesha, na ule wahabi akichukue ende nacho darasani, kisha waambie wanafunzi ya maneno ya uongo, sio ya kweli. Kitabu hiki kinachoitwa Ulamaul Muslimin wal Wahabiyun, Ulamaul Muslimina wal Wahabiyun, Ulamaul Muslimina wal Wahabiyun, ulama wa Kiislamu na mawahabi, na mwenyewe hakutaka kuiutufisha kule, ulama wa Kiislamu na mawahabi. Kwa mawahabi ni kitu kipi? Kwa kitabu kizima humu ndani humu utawaona mawahabi wanavyoelezwa humu ndani, kitabu kizima hiki. Lakini ukimaliza hiki muangalie mwenye Asawaiqul Ilahiyya. Asawaiqul Ilahiyya hii hapa, Asawaiqul Ilahiyya fi raddi ala alwahabiyya, Asawaiqul Ilahiyya fi raddi ala alwahabiyya, Asawaiqul Ilahiyya fi raddi ala alwahabiyya. Je, ukiangalia hichi kitabu na haya maneno ya shekhe kwamba eti msingi mkubwa ni mtu akifundisha tauhidi aitwa wahabi, akitingisha kidole aitwa wahabi, msingi ni huo. Kitabu kizima kimetungwa hiki, Asawaiqul Ilahiyya fi raddi ala alwahabiyya. Lakini angalia wenzetu ulama hawa waliokaa mwanachuoni huyu wa Kimasri, mwanachuoni mkubwa huyu wa Kimasri, mwanachuoni huyu kwenye kitabu hiki kafanya kazi kubwa sana. Hawa ni wanachuoni wa Azhar. Kisha baada ya kuandika kitabu akawapa na wenzake, kisha baada ya kuandika kitabu akawapa na wenzake wakipitie. Kitabu hichi kinachoitwa Bid'a Salafiyati Alwahabiyya, Bid'a Salafiyati Alwahabiyya, humu ndani anaeleza mabid'a wanayoyafanya masalaf na mabid'a wanayoyafanya mawahabi. Mawahabi wanasema hawa, kesho na kesho kutwa atasema maneno kwamba Wahabi jina la Mungu, Wahabi jina la Mungu ambaye wahaba tauhida. Wewe tulia. Kuna kitabu kizima na wamekitunga wanawachuoni wa Azhar. Hawa huku wanachuoni wetu wanatukanwa, wanaambiwa wana hamu sana ya chakula cha maulidini, lakini wenzetu kule nje masha Allah chakula wanacho, na wenyewe wametunga kitabu sasa kitakuwaelezea mawahabi. Tena mawahabi wengine mawahabi wa kisalafu. Ukiangalia hichi kitabu amezigusa baadhi ya bid'a, baadhi ya bid'a kazigusa. Maana yake nini? Kueleza tu kwamba kuna bid'a kadhaa, na inshallah tukipata fursa huko mbele tutakuja kuielezea. Asema katika ukurasa wa 93 kuna bid'atu tashbihi wa tajsimi lillahi azza wa jalla. Hawa mawahabi na masalafu hawa wanayo bid'a ya kumfanya Mungu ana mwili, wanayo bid'a wanaoifanya ya kumfanya Mungu ana mwili, wanamfananisha Mwenyezi Mungu. Wanaosema hivyo ni wanawachuoni wa Al-Azhar ambao mwenzao katunga kisha kile kitabu wao wakakibariki, wakakiruhusu kitoke, kwamba hawa mawahabi masalafu na mawahabi wa kawaida hawa wanayo dhambi au bid'a ya kumfanya Mungu ana mwili. Hawa ni mujassimin, na pia wanamfananisha Mungu.
Katika ukurasa wa 275 kuna bid'atu takfiri almuslimin. Hawa mawahabi wanayo bid'a ya kuwakufurisha Waislamu. Yaani Wahabi alivyo, kama utakaa naye Muislamu yeye peke yake au Muislamu ni Wahabi mwenzake, mwingine yote mvahirizi kafiri, aliyesema laulahuma kunna kafiri, aliyesema ulimwengu usingaliumbwa ila kwa fulani kafiri. Yani kafiri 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 kafiri. Muislamu anabakia peke yake. Mmoja katika matatizo ya Wahabi kwamba yule Wahabi anakuwa Muislamu ni yeye na wengine wote ambao wanamfuata yeye ndio Waislamu. Waliobaki wote ukiwaangalia hupati Muislamu. Na hilo la sio siri, mvahirizi kafiri kwao, laulahuma kunna kafiri kwake, anasema ulimwengu laula si Nabii Muhammad usingeliumbwa kafiri, anasema kaumbwa mwanzo kafiri. Sasa kuna hii bid'a ya kuwakufurisha Waislamu. Katika ukurasa wa 347 kuna bid'a ya kutokuwa na madhehebu. Bid'a ya kutokuwa madhehebu. Na hii bid'a imeenea sana hii. Kwamba eti Muislamu ambaye hajui hata kutafsiri Bulughul Marami eti anajifanya na yeye anajiongoza mwenyewe kwenye ibada, eti anajua udhu wake, anajua tahara yake, anajua saumu yake bila kusoma kwa Sheikh. Qur'an na hadithi zinamtosha na wala hana madhehebu. Wasema hiyo kwamba huna madhehebu hiyo ni bid'a hiyo. Katika ukurasa wa 365 kuna bid'atul furqa wa hadmi wahdatil muslimin, bid'a ya kuwagawa watu na kuvunja umoja wa Waislamu. Bid'a hii wala sio siri, mahala popote ambapo Wahabi kaingia lazima atawafarakanisha Waislamu. Hawawezi kubakia Waislamu kwamba wako pamoja kama zamani. Katika ukurasa wa 399 kuna bid'atu su'i dhanni bil muslimin, bid'a ya kuwazania dhana mbaya Waislamu. Yani Wahabi alivyo kila sana muona mwenzake motoni motoni, dhambi dhambi, yani hamuoni kama mtu yule akampa udhuru kwamba labda kwa udhuru huu yule Muislamu, labda kwa udhuru huu yale si maasi, hana yeye kila kitu motoni motoni, bid'a bid'a, hivi hivi. Na nitabainisha hayo kwa mujibu wa vitabu insha Allah. Nimeionyesha tu hii bid'atu salafiyati alwahabiyya fi hadmi shari'ati alislamiyya ili uweze kuona je, haya madai ni madai ya kutengeneza ya uwepo wa Uwahabi au ni madai ambayo yapo na yana mashiko. Hiyo ndio nukta ya msingi ya kutoa hivi vitabu. Sasa mawahabi wapo. Mawahabi wapo, na sisi wajibu wetu ni kutoa nasaha, sio kulazimisha. Kutoa nasaha. Kwa nini tutoe nasaha? Tutoe nasaha kwa sababu mwanadamu ameumbwa, ukimwelekeza kitu anaweza akarekebishika. Hutakiwi kumkatia tamaa, na ukikata tamaa ni udhaifu tu wa kibinadamu. Lakini mwanadamu ana kawaida moja, unaweza ukamuelekeza akarekebishika, na akirekebishika na wewe ukapata fadhila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa muktadha huu sasa tuangalie kidogo mawahabi juu ya kitu kinachoitwa tarehe, ili uweze kuwajua vizuri kitu kinachoitwa tarehe. Na je uone, je ni uwahabi kweli au sio uwahabi? Hiyo ndio nukta ya msingi. Katika kitabu hichi Tarikhul Arabi, katika kitabu hiki Tarikhul Arabi, na narudia kusema nataja vitabu kusudi ili sisi tuwaonyeshe wanafunzi wetu na wale mawahabi wawaonyeshe wanafunzi wao, halafu wasome, je, haya maandishi yapo kweli? Na kama yapo kweli, tatizo hatulioni hili hapa. Tarikhul Arabi hii ukiifungua ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13, na nukuu kwenye ukurasa huu anasema wanajahat da'awatu Muhammad ibn Abdul Wahhab fi Najd wazada adadu ansarihi wattakhadha ad-dir'iyya markazan linashri ad-da'wati al-wahhabiyya fi biladi al-arabi wa ayyadahu fi da'awatihi Muhammad ibn Saudi hakimu ad-dir'iyya. Wa indama tawaffa hadha al-hakimu kana mu'dhamu sukani Najdin ya'taniquna al-mabadi al-wahabiyya. Asema imefaulu Dawa ya Muhammad bin Abdul Wahhab imefaulu katika Najd na waliongezeka idadi ya answari wake, na waliongezeka idadi ya answari wake, na akafanya makao makuu ya kueneza dawa ya Kiwahabi katika miji ya Kiarabu ni hapo panapoitwa Dir'iyya. Hapo kapafanya kuwa ndio makao makuu. Lakini makao makuu ya nini? Ya nashru ad-da'watil wahabiyya. Nashru ad-da'watil wahabiyya. Sehemu ya kushika vizuri hiyo. Wanaosema hivyo nani? Tarikhul Arabi wenyewe ndio wanaosema hivyo. Huyu asema wa ayyadahu, na akampa nguvu katika da'wa yake hiyo Muhammad bin Saudi ambaye ndiyo kiongozi mkuu wa Dir'iyya. Na alipokufa huyu kiongozi, walikuwa sehemu kubwa ya wakazi wa Najdi wameshashika vyanzo au wameshashika mafunzo ya mwanzo ya Uwahabi. Sasa hapa wajaona, kumbe neno hili Uwahabi si tusi, wala Uwahabi si kejeli, wala Uwahabi si jina baya kwa yule ambaye kaushika. Sasa ajabu hawautaki hawa Uwahabi. Wanataka mtu aitwe salafu salih, wanataka mtu aitwe Nasiru Sunna. Sasa lakini sawa, unaweza ukataka hivyo, tulia basi, fanya vizuri, watu wakuite, usijiite mwenyewe. Katika ukurasa wa 13 sema wa hakadha nara anna alharakata alwahabiyya da'watun diniyatun fi asliha walakinna ad-dawlata al-uthmaniyya khafat minha wa atabaratha harakatan siyasiyatan tuhaddidu siyadataha fi bilad al-arabi walidhalika qawamatha. Asema kama hivi sote tunaona kwamba hizi harakati za kiwahabi ni dawa ya kidini katika asili yake, isipokuwa dola ya Uthmania, serikali ya Uthmania iliogopa hizi harakati na ikazizingatia kwamba hizi harakati sio za dini, hizi ni harakati za kisiasa ambazo zinatishia utawala wake katika miji ya Kiarabu. Kwa ajili hiyo daula Uthmania ikapinga harakatul Wahabia. Kwa ajili hiyo daula Uthmania ikapinga harakati za Kiwahabi. Na hapo kuna kajinukta kazuri kakuzingatia. Kumbe daula Uthmania ilituhumu dawatul Wahabia kwamba ni shughuli za kisiasa, ilituhumu hivyo. Kwa kuwa ilituhumu, ni vizuri kupata kwa ushahidi. Je, tuhuma zao zilikuwa sawa sawa au tuhuma zao zilikuwa ni za nani hii tu za dhana? Kwamba daula Uthmania imetuhumu dawatul Wahabia kwamba nyinyi hapa hakuna dini, hapa kuna kusaka utawala. Je, hizi tuhuma zina msingi? Tuangalie Tarikhul Mamlaka ukurasa wa 52. Tarikhul Mamlaka ukurasa wa 52. Katika ukurasa wa 52 Tarikhul Mamlaka kuna kipande kidogo cha ukisoma kidogo tu. Kipande hichi kina maana kubwa sana. Kipande hiki kinaishiria kwamba wafatu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, kifo cha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, kifo cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Asema Sheikh alikufa mwaka 1206 Hijiria, ambao ni 1792 Miladia, baada ya umri uliokusanya utukufu wa matendo na kuitumikia akida sahihi. Baada ya umri uliokusanya matendo mazuri na kuitumikia akida sahihi. Walam yughadiri shaykhu hatta qarrat ainahu bitathbiti arkani dawlati al-arabiyyati al-islamiyya fi al-jazira wa biirja'i majdiha ilayha kamanba'in lilhuda wal yaqin watma'anna ila ta'sisi mujtama'in islamiyyin jadidin wa dawlatin ahyat at-tauhida fa'tazala siyasata wa lazama baitahu lilibada. Fa'tazala siyasata wa lazama baitahu lilibada.
Ni kaneno kadogo, lakini kanahitaji fikra pana, kwamba huyu shekhe hakuondoka duniani ila baada ya kutulizana macho yake mawili na moyo wake kwa kuthibitika kupatikana nguzo za dola ya Kiarabu, dola ya Kiislamu, na kuurudisha utukufu wa dola hiyo na yakini, na akatulizana baada ya kuanzisha mujtamaa wa Kiislamu mpya, mujtamaa wa Kiislamu mpya na dola ambayo hiyo dola imehuisha tauhid. Ilipofika hapo, faatazala siyasata walazama baitahu lilibada, akajiuzulu siasa na akalazimiana kukaa nyumbani kwake na kufanya ibada. Tarikhu al-Arabi inasema wa hakadha nara anna al-harakata al-wahabiyya da'watun diniyatun fi asliha walakinna ad-dawlata al-uthmaniyya khafat minha wa atabaratha harakatan siyasiyya. Huku kwenye Tarikhu al-Arabi wanaandika kwamba harakati za kiwahabi ni dawa za kidini katika asili yake, isipokuwa dola Uthmania ilijenga hofu, ikazingatia kwamba harakati za kiwahabi ni harakati za kisiasa. Daula Uthmania inazituhumu harakati alwahabia, lakini wenye uwahabi wao wa Saudi wanaandika historia, wanasema baada ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab kutulizana vizuri na kutulizana baada ya kuanzisha mujtamaa wa Kiislamu mpya na baada ya kuanzisha dola ambayo imehuisha tauhidi, faatazala siyasata walazama baitahu lilibada, akajiuzulu siasa akatulia nyumbani anafanya ibada. Hapo atakiwa sasa utulie. Je, tuhuma na matokeo yalikuwa sawa hayakuwa sawa? Hapo hapahitaji elimu nyingi wala fikra nyingi, kwamba mawahabi wanalo tatizo la kuitumia dini ili kufanikisha matakwa ya kisiasa. Hapo panahitaji akili ndogo, wala si lazima akili yenyewe iwe kubwa kivyo. Wala si lazima, kiasi kidogo tu wala kinatosha, sio lazima kikubwa sana, sio lazima. Kwa muktadha huo, masuala ya kwamba je, ni uwahabi si uwahabi, nimeyathibitisha kwa maandishi, na ndio maana nataka nifunge kwa kumalizia kuwaletea kitabu hiki. Kitabu hiki ambacho nataka mkizingatie jina lake. Kitabu hiki kinaitwa Ash-Shaykh. Hichi kitabu hichi kinaitwa Ash-Shaykh Muhammad Abdul Wahhab. Na kama nilivyosema, kila nitakachofanya katika kitabu nitakionyesha. Nini maana ya kuonyesha hichi kitabu? Maana yake ni na kuonyesha hichi kitabu kwa sababu sisi tuwaonyeshe wanafunzi wetu na wale mawahabi wawaonyeshe wanafunzi wao, tuwasomee wanafunzi wetu na wao wawasomee wanafunzi wao, alafu wanafunzi watapata muda wa kupima. Hata kama tunawazidi ilmu na umri, lakini wao ni wanadamu pia, wana akili za kupima kwamba haya maneno yaliyotamkwa katika tarehe na kitabu kimetajwa na kuonyeshwa, je, haya maneno yana ukweli gani? Kwenye kitabu hiki sasa hiki Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, ukiangalia vizuri kwenye ukurasa wa 21, ukurasa wa 21 kuna maneno nataka niyanukuu. Maneno yanasema, Shekhe alianza, Mungu amrehemu, alianza da'awa yake kwa jamaa zake katika mji unaoitwa Huraimila, na akawabainishia kwamba hakuna anayeombwa ila Mungu. Ibtadaa ash-shaykhu rahimahullah da'watahu liqaumihi fi baldati Huraimila wabayyana lahum alla yud'a illa Allah, na akawabainishia wazi kwamba jamani, hakuna aombwaye ila Mungu, wala yuthbahu wala yundharu illa lahu, na wala hapachinjwi wala hapawekewi nadhiri ila awekewe yeye Allah, na kwamba akida zao juu ya hayo makaburi na mawe na miti katika kuyaomba uokozi na kuyapa nadhiri na kuitakidi kunufaisha na kudhuru kwao wakati hao si miungu, ni dhalalun wazurun, ni upotevu na ni uzushi mkubwa.
Wa biannahum, na kwamba wao fi halati la turdha, wapo katika hali ambayo hairidhiwi hiyo hali. Fala budda min nubadhi dhalika, hapana budi kutupwa hiyo hali hiyo, si nzuri hiyo. Na akayatia nguvu maneno yake kwa aya za Qur'an tukufu na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na matendo yake na sera ya sahaba zake. Fawaqa'a bainahu, shika vizuri hapo, fawaqa'a bainahu wa bainan nasi nizaun wa jidalun, ikatuka kati yake shekhe na kati ya watu wengine mabishano makali na mjadala mkubwa. Hatta maa walidihi alalimi aljalili, mpaka hata baba yake mzazi mwanachuoni mkubwa alipingana naye, mpaka baba yake mzazi alipingana naye. Kwa nini? Asema liannahu kana mukhtarran bi aqawili almuqallidina salikina tilka alaf'al almunkira, kwa sababu baba yake eti alikuwa amefidikia na yeye kwenye kufuata maneno ya hao wenye kufuata ambao wanafuata hayo matendo yenye ukanusho. Lakini nukta niliyotaka mimi hapa ili wewe kijana wa Kiislamu uishike ni nukta ya kwamba Sheikh Muhammad Abdul Wahhab alipoleta mambo yake alipingwa, alijadiliwa mpaka na baba yake mzazi. Lakini baba yake mzazi mjinga, baba yake mzazi khurafi, baba yake mzazi hajui kitu? Hapana, wenyewe wanasema walidihi al-alim al-jalil, baba yake mzazi mwana wa chuoni mtukufu, mwana wa chuoni mtukufu alipingana naye. Sasa sunna hii ya mawahabi kupingana na wazazi wao, kila alipo wahabi mchunguzeni, kama baba yake hajamfuata mwanae atakuwa anapingana na babake, wala hamuheshimu babake, na atajiona yeye ana dini nzuri kuliko hata babake. Sunna hii, kwa sababu watu wa pwani wana lugha yao wanaita mkale. Mkale siku zote katika mambo, ukiwa na mkale wako, yani yule mtu wako wa zamani yule, kuna mambo hayo ukiyafanya lazima utayafanya kama yeye. Sasa Wahabi, mkale wenu kapingana na baba yake mzazi, baba yake mzazi mwenyewe mwana wa chuoni, sio baba yake mzazi mzee tu wa kawaida, mwana wa chuoni, na kapingana naye. Yashikeni vizuri hayo. Kisha kila Wahabi popote alipo, muangalieni anavyoishi na baba yake, muangalieni anavyoishi na shekhe wake. Ukiangalia hapo utajua darasa hili faida yake nini. Sasa utajua darasa hili faida yake ni nini. Katika ukurasa wa 108, ukurasa 108 kuna mistari miwili tu, lakini mistari hii ina maana kwa sababu hichi kitabu amekisahihisha Ibn Baz, kama mjue. Hichi kitabu Sheikh Muhammad Abdul Wahhab asema hichi kitabu qaddama lahu wa sahahahu samahatu Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah Baz. Kwa hichi kitabu kimesahihishwa na mufti wa Saudia wa wakati ule. Kwa si kitabu cha kubeza, kwa sababu kawaida mtu akitaka kubeza anaweza akaamua tu akabinua mdomo wake kisha akabeza. Hapana, usifanye hivyo. Hichi kitabu cha Sheikh Muhammad Mujir Abu Thami, hichi kitabu kimesahihishwa na aliyekuwa mufti wa Saudi Arabia. Ukurasa wa 108 kuna mstari mdogo tu asema, kisha akataja kuzaliwa kwake na kusafiri kwake Sheikh na kutafuta ilmu, na kwamba yeye alirudi katika mji wake akawa ana kazi ya kueneza dini iliyo sahihi. Thumma dhakara wiladatahu wa rihlatahu litalabil ilmi wa annahu lamma aada ila biladihi swammama ala nashri dini sahihi. Shika vizuri hapo. Akakazania kwenye kazi ya kueneza dini iliyo sahihi, dini iliyo sahihi. Na hayo ndio maradhi ya Wahabi. Wahabi kila alipo dini anayoiona yeye ndio sahihi, wenzake wote haoni kama ni sahihi. Hata mkute shekhe wake, atamwona shekhe wake hayuko sahihi kidini, shekhe sahihi ni yeye. Kwa nini? Kwa sababu ya mkale wao. Lakini waqala lamma ittasala bibaiti Suudin watazawaja Muhammadu ibn Suudi bibnati shaykhi inda idhin tashayya as-suudiyuna lilmadhhabi aljadidi. Zamani alipoambatana huyu shekhe na familia ya Suudi, nyumba ya Suudi, na huyu shekhe Muhammad bin Saud Akamuoa binti wa shekhe. Wakati huo sasa wakashikamana Wasuudi na hii madhehebu mpya, wakashikamana Wasuudi na hii madhehebu mpya. Kumbe kuna muunganiko wa kindoa kati ya familia ya Saudi na kati ya familia ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Sasa wanaojua historia waangalie, je, muunganiko ule mpaka leo upo au haupo? Ndio utakapojua Wahabi una nini. Na pale ambapo unabebeshwa tuhuma lazima uwe makini. Si ajabu unabeba tuhuma ambazo wewe huzielewi, lakini zina malengo mabaya. Nimalizie kwa kuangalia mistari hii miwili ili tuweze kufunga hii sehemu yetu ya pili na tujiandae na sehemu ya tatu. Katika ukurasa 115 wa kitabu hiki ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, kuna mtu mmoja akanukuliwa. Mtu huyu amenukuliwa naye amenukuu, asema jaa fi dairati al-ma'arif al-britaniya wa hiya tatakallamu anil wahabiyya ma yali. Alwahabiyatu, uwahabi, ismu li harakati tathhiri fi lislam, ni jina la harakati za kuusafisha Uislamu. Walwahabiyuna, na mawahabi, yattabiuna taalima rasuli wahda, wao wanafuata mafunzo ya mtume tu. Wayuhmiluna kulla ma siwaha, na huwa wanapuuzia kila ambayo si mafunzo ya mtume tu. Wa adau lwahabiyun hum adau lislam as-sahih, na maadui wa kiwahabi haya ndio maadui wa Uislamu ulio sahihi. Maneno haya nimetaka niyalete kwa sababu yana faida kubwa sana, ili ujue, je, mawahabi wanapokaa na wenzao wanawatazama katika mtazamo gani? Wanawatazama katika mtazamo huo kwamba hao ni maadui wa Uislamu. Kwa vile ukikaa naye unacheka naye tu, hujui afanye nini. Na insha Allah kwenye nambari 3 nitakuja kuwasomea kitabu ili umuone, nitakuja kuwasomea hiki kitabu ili umuone Wahabi anavyofundishwa kuishi na wewe ambaye si Wahabi. Anafundishwa nini? Wahabi anafundishwa nini kwenye kuishi na wewe? Anafundishwa nini kwa maandiko? Ukishamaliza hapo ndo tukae chini tuwalinganie hawa, tuwarudishe kwenye tabia zetu za kizamani za kuheshimu mashehe, tabia za kupendana, tabia za kuacha tashadudi, tabia za kuacha ria. Ifikie mahala Muislamu mwenzako barabarani unacheka naye, unampa mkono. Ifikie mahala ukiona ni ibada humtukani, unamlingania, unamuita vizuri. Inshallah tukutane kwenye nambari 3 ya majibu yetu kwa mawahabi. Na inshallah kwenye nambari 3, baada ya kugusa tu kidogo, sasa nitaanza rasmi kuingia kwenye kinachoitwa hoja. Sasa Allah ataniwezesha nje niieleze bid'a. Bid'a kwa mitazamo miwili. Mtazamo wao bid'a wanasema ni nini na wana uhalali gani kwa mtazamo huo, na mtazamo wetu bid'a ni nini na tuna uhalali gani, alafu wewe uweze kupima sasa. Baadaye tutakwenda ndio tutafikia sasa kwenye zile nukta ambazo Sheikh Kasim Mafuta eti anamkosoa Sheikh Muhammad Abi Bakar al-Burhan, ili tuwaambie umma wala hapa hajakosea. Ni huyu tu Sheikh Kasim Mafuta ndiye mwenye matatizo. Yeye anataka kila shekhe duniani ambaye ana sauti amkosoe japo kidogo, yani kama aliotumwa kwamba wewe ukifika kule kamkosoe huyu, basi atawasaka. Na ndio maana ukiingia mahala ukiandika rudud utamuona yeye peke yake anawarudi watu wote, yani utadhani yeye ndiye tuliochaguliwa kuletewa kwamba huyu ndiye atakayekurudini nyie. Maisha gani sasa? Inshallah tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe afya njema na atuwezeshe yale ya kheri kuyafata na yale ya shari kuyawacha. Tukutane katika nambari 3 insha Allah, ili nje nieleze sasa hawa mawahabi katika fahamu zao mbaya wameelewa nini juu ya uhabi, wameelewa nini hawa juu ya kinachoitwa bid'a, na je msimamo wao wamefanikiwa kuulinda au msimamo wao wameshindwa kuulinda? Alafu baada ya kufanua kati ya bid'a na sunna, msingi tushaweka, tutaingia msingi wa 4, ndio baadaye tutamfuata Sheikh Kasim Mafuta kule aliko, ili kwa niaba ya wanafunzi kuwaelewesha. Narudia, simkusudii wahabi yoyote katika hawa wakubwa, wala simkusudii wahabi miradi, wala simkusudii wahabi ufadhili. Tunakusudia wanafunzi wanaosoma katika kule kwa wahabi na kwetu na watu wetu wa kitwarika, ili waamini wanawachuoni wetu tuliokuwa nao ni wanachuoni sahihi, na wala sio kweli kwamba eti hawa hawakuelewa dini kaja kuelewa Kasim Mafuta. Hiyo sio kweli. Wao kaja kuelewa mwingine, sio kweli.
Hawa ni wanawachuoni na tunawaamini na tunawaombea maghfira kila siku ya Mungu, tunawaombea kheri, tunatabarak nao, Allah atuongoze kwa baraka zao, hatuwezi kuwadharau hata kidogo. Wallahu waliyu tawfiq, inshallah mpaka nambari 3. Wassalamu alaikum wa ila.